Kwenye masuala ya kisiasa, masuala ya maendeleo kwa ujumla kwenye taifa letu, ni moja kati ya majukumu yetu makubwa sana kuwaelimisha Watanzania, kuwaelewesha namna gani tunatakiwa kuishi kwenye taifa letu, namna gani tufanye tupate maendeleo kwenye nchi yetu, namna gani tufanye tuweze kupata serikali iliyokuwa bora ambayo itajali maslahi ya wananchi. Ni kweli kabisa katika kipindi hiki cha miaka 6-7 iliyopita, Watanzania wamerudi nyuma sana katika kusapoti ama kuunga mkono shughuli za kisiasa kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yametokea katika kipindi kilichopita. Sasa hayo yalifanywa kwa wakati ule na mwenda zake ambaye ameshakwenda zake. Tunaamini rais aliyepo sasa, kama nilivyosema awali, ameonyesha utashi mkubwa sana katika mambo haya ya demokrasia na mambo ya kisiasa kwa ujumla. Kwa kutumia pia kikao hiki cha leo, naomba muwaambie Watanzania, tunawaomba Watanzania sasa tuungane. Tuungane katika ujenzi wa demokrasia ndani ya taifa letu, tuungane katika ujenzi wa shughuli za kimaendeleo ndani ya taifa letu. Sisi ni wajibu wetu, tutaitumia mikutano yetu ya hadhara tutakayoifanya. Wakati vyama hivi vinaanza, tulikuwa tunahutubia kwenye mkutano wa hadhara na watu sita au watatu. Watu sita au watatu wako mbele ndio wanakusikiliza. Watanzania walikuwa wanaona hakuna sababu ya kuunga mkono vyama vya siasa. Walikuwa wanaamini kwenye mfumo wa chama kimoja. Lakini tuliifanya hiyo kazi kidogo kidogo, kidogo kidogo, na Watanzania baadaye wakatuelewa. Mpaka tukafikia hatua mwaka 1995 tumefanya uchaguzi wa kwanza kabisa wa vyama vingi ndani ya taifa letu. Uchaguzi ambao ulitupatia wabunge kupitia chama cha wananchi CUF, na tukaweza kuunda kambi ya upinzani bungeni. Kwa mara ya kwanza kabisa chama chetu kikaunda kambi ya upinzani bungeni. Mheshimiwa Bi Fatuma Magimbi akawa ndio kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Tukaendelea kufanya hiyo kazi. Mwaka 2000 tukaingia tena kwenye uchaguzi. Nako pia tukafanikiwa kuunda kambi ya upinzani bungeni. Mheshimiwa Wilfred Muganyizi Lwakatare akawa ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Tukaendelea na hali hiyo mpaka 2005 ambako nako pia tukaweza kuunda kambi ya upinzani bungeni. Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed akawa ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Ni shughuli nzito ambayo tulikuwa tumeifanya kipindi ambacho Watanzania bado walikuwa hawajapata uelewa wa kutosha juu ya mambo ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kipindi hiki ni kama tu walikuwa wamefubaa kidogo, lakini sasa ni kazi ya kwenda kuwaamsha tu, na shughuli inaanza kesho. Ndio maana tunasema ndugu zetu wa Ubungo tunawapongeza sana. Tunaanza shughuli kesho. Njooni msikilize kesho Fulbright, Profesa Lipumba anazungumza kwenye mkutano huo. Tutakuwa tunakwenda kufanya kazi ya kuwaamsha Watanzania warejee kwenye harakati zetu za ujenzi wa demokrasia, kufanya shughuli za kisiasa, wawe huru kuweza kuikosoa serikali yao kwa nia njema, lakini pia waweze na wao kutoa mawazo yao juu ya maendeleo ya taifa lao. Tunaamini kazi hii tunaenda kuifanya vizuri na tunaianza kesho. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda mfupi tu ndani ya mwaka huu mambo yatakuwa yamekuwa sawa, na tunaamini chama cha wananchi CUF ndicho chama sahihi kabisa ambacho Watanzania wanapaswa kukiunga mkono, na mwaka 2024-2025 tuweze kuunda serikali ndani ya taifa letu. Karibuni sana kesho, muwe wajumbe wa kutufikishia ujumbe kwa Watanzania kwa ujumla.
Na mwenye swali mwingine na nyongeza?
Wa mipango na uchaguzi, kama ulivyosema, taarifa ya mkutano ni kesho tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mkutano wetu wa hadhara utafanyika katika viwanja vya Manzese Bakhresa, mkutano ambao umeandaliwa na viongozi wa wilaya ya Ubungo ambao ni mimi katibu mwenyewe, pia kushirikiana na kamati ya utendaji na viongozi wa kata. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wote na wapenzi wa chama cha CUF kuja kushiriki mkutano wa hadhara ambao mwenyekiti wa chama taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ndiye ambaye atakayekuwa mgeni rasmi katika uwanja huo. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachama wote ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, wanachama wote viongozi na pia wanachama wa wilaya zote katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala, Kigamboni pia na Kinondoni, hata Mkuranga pia ikiwezekana Morogoro, Tanga wanaweza kufika, sababu mkutano huu tumeanza kutangaza kuanzia jana. Kwa hiyo nakuombeni waandishi wa habari kupitia kikao hiki, tunakuombeni tufikishie sisi habari hizi kwa wanachama wote waweze kufika katika mkutano huo. Kwa hiyo tunawapa taarifa kwamba mkutano wa kesho ni mkutano maalum, ni mkutano ambao umebeba historia ya chama kama alivyosema mkurugenzi wa mipango na uchaguzi kwamba ndani ya miaka 6 hatujawahi kufanya mkutano wa hadhara. Ndio kwa mara ya kwanza baada ya kuondosha zuio, sisi kama wilaya ya Ubungo ndio itakayekuwa mkutano wa kwanza kuweza kufanya mkutano wa hadhara katika wilaya yetu ya Ubungo katika kata ya Manzese viwanja vya Bakhresa. Kwa hiyo kwa nafasi hii Nitoe wito kwa wanachama wote kuweza kuutangaza mkutano huo ili waweze wanachama na wapenzi wa chama cha CUF waweze kuhudhuria kwa wingi kuweza kufika katika mkutano huo. Baada ya kusema kwa kifupi, nasema nashukuru sana kwa sababu mengi kisha azungumza mkurugenzi hapa wa mipango na uchaguzi.